Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga amethibitisha kutokea kwa tukio hilo la kikatili, ambapo amesema jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi wa chanzo cha tukio hilo ili kumbaini muhusika au wahusika waliohusika na tukio hilo la mauaji ya mwalimu na mwanafunzi.
Tukio hili limetokea Machi 31 mwaka 2024 majira ya saa 2:30 za usiku, wakati marehemu akiwa nyumbani kwake sebuleni, na alikuwa na hawa watoto wawili ambao ni Ivon Tatizo na Harris Barnabas Mtweve mwenye umri wa miaka 6. Huyu ni mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya Ken Gold iliyoko Chunya. Yeye huyu mtoto wa umri wa miaka 6 ameweza kujeruhiwa sehemu ya kichwani kwa kupigwa na kitu butu. Uchunguzi wa awali unabaini kuwa mtu huyu alivamia nyumba hiyo na kuanza kuwashambulia, na baada ya tukio hilo la kuwashambulia alifunga milango ya nyumba na kisha kuondoka na funguo. Chanzo cha tukio hili bado kinaendelea kuchunguzwa, na majeruhi ambaye ni mtoto Harris Barnabas Mtweve, yeye amekimbizwa katika hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya kwa matibabu zaidi. Hali yake bado haijaimarika.
Kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya limetoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya kutoa taarifa wapatapo taarifa za watu waliohusika kujihusisha na tukio hilo la mauaji.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa mtu yoyote mwenye taarifa za mtu au watu waliohusika katika tukio hili waweze kutufikishia hizo taarifa ili sisi jeshi la polisi tuweze kukamilisha swala zima la kuwakamata na kuwafikisha katika vyombo vya sheria.
Jehova Jire TV, we shine together.